Moja kwa moja ligi kuu ya NBC ni NBC Premier League, Polisi Tanzania akiwa mwenyeji na Namungo akiwa mgeni juma lijalo. Na timu zote mbili zikitoka sasa kwenye vyumba vile tayari kuingia uwanjani kwenda kuhakikisha kwamba taratibu zinamaliziwa zile za mwisho mwisho, timu zikiingizwa ndani na kamisa wa mchezo wa leo Simon Mbelwa kutoka Pwani. Polisi kama kawaida kwenye rangi ya blue ilokoa ama dark blue jezi zao, kwa maana ya waamuzi pamoja na Mbeya City, na mwenyeji Mbeya City akimalizia kama kawaida. Ni utaratibu wa salamu, mgeni kumsalimia mwenyeji.
Kabisa ni utaratibu katika mchezo wa kandanda.
Picha pamoja ya Simon Mbelwa kutoka mkoa wa Pwani na waamuzi pamoja na makapteni, uthibitisho kwamba mchezo huu ulifanyika. Mubiru Dala Mubiru, kocha wa Mbeya City tayari. Upande wa Polisi Tanzania, kocha wao ambaye hali si nzuri, filimbi ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League, uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mbeya City mwenyeji dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa ndefu ndani kule kwa Tarik, goalkeeper. Tarik hakuwa na sababu ya kufanya alichokifanya.
Christopher Nyakanda kwa amekwenda kucheza, alifanikiwa kucheza wakati anakwenda kukimbiza ule mpira Tariq Seif, kulikuwa kuna sababu yeye kucheza vile ambavyo alicheza.
Piga mbele ndani huko, kurudishiwa goalkeeper. Hii sasa hawezi kuiacha maana itakuwa kona. Amelazimisha kutoa nje. Chibada anaitumbukiza kubwa ndani kule. Gonga kichwa ile, gonga mamareje uwanjani. Piga tena, anakutana na Munda ile. Bado inasagasaga, goalkeeper anaitoa. Bado ameona bora utoe nje iwe kona. Wanataka kufukia jijini Mbeya.
Walipata kigugumizi kwenye kwenda kumalizia ule mpira wa kona. Alijitisha kona kichwa kile Vitalis Mayanga. Tulivu mkubwa sana ile mlango Lame Kanyonga.
Kunambi akaona isiwe tabu akausukumiza nje. Kona anapiga Salum Abdullah Chuku. Chuku anaitumbukiza kubwa ndani huku. Bado inazagazaga. Ile sasa atangulizwa kwenye njia pembeni huku. Polisi Tanzania kwenye umiliki wa mpira. Imekuwa ndefu ndani kule kwa Salim Al Kipemba, anaitumbukiza kubwa ndani huku. Kona. Kona. Salum Ali Kipemba leo ameanzishwa kama mshambuliaji msaidizi kwa maana nambari 10.
Amekuwa na faida kubwa sana. Angalia namna Polisi Tanzania wanavyokuwa wanajenga mashambulizi.
Juma Shemvuni captain. Sabilo Sangija ametoa pasi vibaya ile, sasa wanashambulia wao. Kipa ametoka na pigwa chini chini, wanatangulia Polisi Tanzania. Polisi Tanzania wanatangulia. Vitalis Nimrod Mayanga anaiandikia Polisi Tanzania goli. Back pass ya mchezaji wa Mbeya City inamkuta Vitalis Mayanga. Pengine wanaweza kaamkia huku nyanda za juu kusini baada ya kulala usingizi wa pono kwa muda mrefu.
Unapoamua kufanya maamuzi ya back pass unapaswa kuwa mtulivu. Alichokifanya kiungo wa kati George Sangija alikuwa akipiga back pass kwa kiungo wa kati Hassan Nassor Maulid, ukamzidi maarifa ule mpira kampokonyoka. Vitalis Mayanga
Eradio Salvatori, Sixtus Sabilo anaiweka ndefu ndani kule, cheza golikipa anamtoka Salum Abdallah Chuku. Wanapoteza mpira kwa Kipemba. Salum Al Salum wanachomoka wao sasa. Polisi Tanzania inatumbukiza kubwa kule, cheza golikipa anauongezea mwendo. Ameona isiwe tabu, acha niupe lift huu.
anafanya kazi kubwa nyingine. Lame Kanyonga aliingia kwa kasi. Omar Chibada
Eradius Salvatori. Sabilo anaitumbukiza kubwa ndani huku, anatuliza ndani ya box ile. Imekuwa wrestling. Haya, jaribu ile Tarik na babatiza. Salum Chuku anauondosha. Sangija yuko ndani kumtafuta Awadhi Salum, tutunza maridadi ile, bado advantage wamepewa. Pata advantage lakini inaonekana isingewasaidia. Kadi ya njano ikienda kwa Chilo Mkama.
Kwa mchezo usiokuwa kiungwana. Amecheza maridadi sana pale Awadhi Salum Juma.
Alikuwa akitafuta njia, alifanikiwa kuchomoka.
Ndosha Kipemba. Kaumenya ule goalkeeper Lamek Kanyonga kwa Mahmud Hassan. Haya, imegeukia kwao, anasaisha makosa yake Kanyonga. Tariq Seif Kiakala. Sabilo ametumbukiza kubwa ndani huku. Hassan Nasoro anagonga kisigino huku, lakini anakataliwa ile. Akijaza nyingi ndani huku, inapigwa kichwa kile, nafasi kwa la haula la kwa. Unasema ni Dodo ameliokota chini ya mwarobaini.
Mlinzi wa kati Hassan Mahmud chana mpira ambao uliparazwa kichwa,
Ndosha mpira ule Tangalo mkubwa pembeni huku sasa. Kapanda mbele Ngobonziza beki wa kulia. Ngobo anaitumbukiza kubwa ndani huku. Taka kuunganisha ile na mgomea. Taka kuunganisha moja kwa moja bado Chibada. Omar Chibada cheza na kamata goalkeeper Lamek Kanyonga.
piga long range ball moja kubwa sana pembeni, aliweka ile Omari Chibada chini chini,
Wakati huo akitumbukiza kubwa ndani huku Tarik anagonga kichwa, mpira ule unakwenda nje. Mkeni Kunambi ule. Sangija akatangulia mwenyewe. Piga mwenyewe Sangija, anacheza goalkeeper anamtoka, nafasi ile kwa Mbeya City bado. Wanaondosha Polisi Tanzania. Namna gani Mbeya City?
na hiki ndicho ambacho nilikizungumza awali, wanapaswa kupiga, njia zimekuwa ngumu kufunguka. Alifunguka kiungo wa kati George Sangija,
George Sangija akiweka ndefu ndani huku, nafasi kwa Mbeya City, goalkeeper anababatiza. Ni foul ile.
alijituma, aliingia Eliud Ambokile akaenda kuungana na mlinda mlango Christopher Nyakanda.
Naam, ni yeye. Walifika kwenye mpira wote kwa pamoja. Huyu anataka kudaka, mwingine anataka kufunga. Chuku na yeye akitoa usaidizi pale. Na hii ndio goli lenyewe.
Utulivu
Kwa mtu mzoefu kama Mayanga,
ni vitu vya kawaida.
akikosa ndo unashangaa, sio kupata.
Utulivu mkubwa sana, utulivu mkubwa sana wa Vitalis Mayanga. Mlinda mlango Lame Kanyonga alijaribu kulipunguza goli, lakini ujanja na umakini wa mfungaji Vitalis Mayanga. Alizubaa George Sangija.
Pembeni sasa Ukeni Kunambi anatumbukiza kubwa ndani kule, nafasi ile kwa Mbeya City, anagonga kichwa, la haula, inapaa juu kiduchu. Ile ni juu kiduchu tu. Sabilo si tu kwamba alitaka kusawazisha kwa Mbeya City, lakini alikuwa anataka kusawazisha. Hassan Hamisi Kapona. Naam. Filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka Tanga Tatu Malogo ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Na kwa filimbi hiyo ikianza ndani ya muda kama ambavyo iko kwenye running order kwamba waanze na dakika 5 saa 11, basi imeanza hivyo hivyo. Wakianza Mbeya City kwa kasi zaidi, inatumbukiza kubwa ndani kugonga Tariq Seif na gonga mwamba, mpira ule unarejea uwanjani. Bado Tarik mrusha chini, Hassan Nasoro Maulid anapiga shuti chini chini. Kunambi anakwenda mwenyewe, tumbukiza kubwa ndani kule, anausukumiza nje isiwe tabu. Kona wanapiga Mbeya City. Sabilo ametumbukiza kubwa ndani huku, naondoshwa. Katika wachezaji warefu wa Mbeya City ni pamoja na Sabilo, lakini mipira yote ya kona anaenda yeye kupiga. Pengine mpigaji mzuri, lakini kwa kimo chake angekuwa ndani angewasaidia zaidi. Haya, imetengwa Mwaipasi, nafasi ile kwa Tarik. Namna gani? Bado Hassan Nasoro Maulid ameweka kwenye njia ndani kule, anausukumiza nje Salum Chuku, iwe kona pote lea pwete.
Abdalla Mubiru akipanga mipango na kocha msaidizi Anton Noriega Mwamlima.
Si lazima mumtibu hapa ndani. Ndio nafasi ambayo Almanusra Tariq Seif Kiakala afanye jambo. Lakini bahati ya kuwa upande wake,
Alisafiri mlinda mlango Christopher Nyakanda tayari alikuwa amekubali.
nguzo zikamkaba. Sabilo anaitumbukiza kubwa ndani huku, gonga kichwa kile, wamesawazisha maridadi lile.
Aligonga rasta wa kwanza Tariq Sefu Kiakala ikagonga mwamba, lakini rasta wa pili Hassan Nassor Maulid, wakati huu mpira umekwenda kwenye nyavu. Inaonekana mipira ya vichwa kwa wenye rasta inakubali tu kila inapofika kwenye kichwa. Mtambaa panya ulikaba mara ya kwanza, lakini wakati huu ukashindwa kushuka chini kuzuia ile mpira ukenda moja kwa moja nyavuni na Mbeya City wakisawazisha.
Anafunga bao lake la pili kiungo wa kati wa Mbeya City Hassan Nassor Maulid, kuna maridhawa kabisa ya Sixtus Sabilo.
Chilo kwa Tarik Abdallah Simba, umekuwa mrefu ndani kule kumtafuta Chuku, yuko mbele, cheza golikipa anapangua na kwenda nje. Kuna wachezaji wawili wanataka kuingia, tutakwambia. Kwa upande wa Polisi Tanzania, Salum Chuku alipokwenda kuungana na goalkeeper kule Lamek, anaingia namba 60, takueleza naye ni nani, ila na jezi nambari 10 pia
Hilo ni Imani Mtegeta
anaotolewa, anapelekwa hospitali sasa ni Eliud Mbokile.
kabisa
Maana alitolewa kwenye machela, imeonekana hali yake imezidi kuwa ngumu na sasa wanalazimika kumpeleka hospitali Eliud Mbokile kutokana na tatizo lake la mguu. Eliud Mbokile kutokana na namna ambavyo aligongana na goalkeeper George Sangija. Tumbukizwa ndani kule, kwenda nje. Kisigino Kenny Kunambi kapunguza moja na itumbukiza kubwa ndani huku, bado inazagazaga nafasi ile tiktaka kwa Tarik na kwenda nje.
kabisa kuingia kwa Gaspar Mwaipasi kwenda kuongeza kasi kubwa sana, taka kupiga acrobatic ile Tariq Seif.
Angeweza kucheza kwa kichwa tu na Shembuni. Eradu Salvatori. Advantage mwamuzi amewapa washambulie. Sabilo sasa mbele kwa watu wake wawili, atafanya nini? Ametumbukiza ndani kule, nafasi ile. Oh! Wow, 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 wow. Gaspar Mwaipasi.
Alikosa utulivu Gaspar Mwaipasi onside, alikuwa na uwezo wa kumtafutia engo mlinda mlango.
Hassan Nasr Maulid naichungulia mbele ndani kule. Pambana pambana kule, naambia ni foul amecheza Tarik Abdallah Simba. Polisi sasa wanapokea mashambulizi ya kutosha. Naam, ni foul dhahiri, hakuna tafsiri nyingine yoyote. George Sangija ameruhusiwa kupiga. Sangija anatumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile. Oh! Goli la pili. Goli la pili. Na sasa ni dhahiri Lusajo anapata mpinzani hapa. Goli la tano. Goli la tano kwa Sixtus Sabilo. Alijaribu mara ya kwanza, target ya kwenda vizuri kipindi cha kwanza. Sasa ni kipindi cha pili, mambo yamebadilika. Cha kwanza kiwezi kuwa sawa sawa na cha pili. Cha pili ni cha tofauti kabisa. Mpira unakwenda kwenye nyavu.
Anapachika goli lake la tano Sixtus Sabilo. George Sangija, what a free kick katikati ya walinzi.
Tarik Sefu Kiakala, penetration yake imegoma ile. Kwao wao sasa Rajabu Athmani bado anageuka nao. Rajabu Athmani anapiga shuti lile.
Maamuzi sahihi kabisa ya Rajabu Athumani, alifanya turning mbele ya mlinzi Juma Shemvuni, akajaribu kufunguka.
Chuku cheza ndani na Kipagwile Idi anaitumbukiza ndani kule ndani ya boksi, offside.
George Sangija hana sana Nasoro Maulid, tulivu mkubwa sana.
Haya, Tarik pembeni kule anaitumbukiza ndani kule, kona. Ngabonziza anaitumbukiza chini chini, Rajabu ameiacha, piga shuti ile limekosa target, tumbukiza ndani kule, nyingine. Ndosha kabumbu le Chilo Mkama wameupoteza sasa. Huyo Sabilo ameweka kwenye njia ile kwa Tarik. Tarik Sefu Kiakala. Tarik Sefu Kiakala mara baada ya kukosa kadha wa kadha na kugonga miamba kadha wa kadha, sasa wananyanyua tena Mbeya City. Goli la tatu. Goli la tatu. Bila shaka nataka kumpigia mtu kumpa ujumbe kwamba amerejea na baada ya gemu atakupigia baada ya gemu.
Tariq Seif Kiakala, goli la tatu kwa Mbeya City.
Walifanya makosa, assist ya Sixtus Sabilo, utulivu mkubwa sana wa Tariq Seif Kiakala, anakwenda kuusindikiza mpira wavuni na kutanua uongozi kwa Mbeya City, wanakoma kumwanya. Shangwe sasa hizi kina mzazi
Ya mwakurusha bal Salum Ali atibuliwa mipango ile. Kaupiga fyongo ile kapteni, piga shuti lile. Hey. Kana bado hajatulia. Benchi la Polisi Tanzania ni huzuni
Mbeya City wanafanya mabadiliko. Tanzania ameingia
zinazopoteza kwa kufuatana. Salum Ali, Ambrose Awio, mpira unatolewa nje, yupo chini Radu Salvatori kumbana na Ambrose Awio pale, mambo yakawa magumu. Watu wa Machela wanamwambia jamani, dakika zenyewe mbili, hebu kwa nje pale kidogo.
Amekuwa kwenye kiwango bora sana Radius Salvatori.
Gaspar Mwaipasi. Naam. Alama tatu na magoli matatu vikienda Mbeya City.